Mambo vipi mwanafamilia wa Swahili Media, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotufikia. Mimi nikwambie tu heri ya Christmas na mwaka mpya. Mwanafamilia wa Swahili Media, leo nimekuandalia orodha ya wasanii wa muziki hapa Bongo wanaofanya vizuri lakini wanadharau na ni wakorofi. Baada ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa muziki wamezungumza kwamba hawa ndio wasanii sita ambao wanadharau kweli kweli kwa hapa Bongo. Ruby, mwanadada Ruby ni moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Bongo, na ukitaja orodha ya wasanii watatu bora wa kike hapa Bongo huwezi kumwacha Ruby kutokana na sauti yake nzuri na tamu kuisikiliza. Ruby anafanya vizuri na ngoma kama Ntadeka, Niwaze ambayo ameimba na Zemafiki na nyingine nyingi. Lakini yote hayo mazuri anayofanya msanii huyu wa muziki Ruby, ana kasoro moja ambayo anatajwa na watu mbalimbali kuwa ni moja ya wasanii wenye dharau hapa Bongo. Tukumbuke Ruby alishawahi gombana na aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi wa Clouds marehemu Ruge Mutahaba kutokana na dharau zake, lakini aliomba msamaha na alisamehewa. Inasemekana ukikaa na Ruby zaidi ya siku mbili hivi au tatu karibu naye lazima mleteane maneno kutokana na dharau zake. Pia Ruby tukumbuke kwamba kwa sasa ameachana na aliyekuwa mpenzi wake Kusa. Baada ya kuachana tu Ruby alishusha maneno kwenye mtandao wa Instagram na ikaonyesha kabisa kwamba Ruby sio kawaida kawaida. Ruby ni msanii mmoja mwenye dharau kweli kweli. Lakini pia tukumbuke kwamba Shirawadu pia walishawahi kutaka kufanya naye mahojiano alipokuwa studio, lakini aliwatukana kwa kuotelea tusi la nguoni na kuondoka zake. Msanii wa pili ni Young Dee. Rapa Young Dee kutoka nyanda za juu kusini huko mkoani Mbeya, naye yumo kwenye orodha hii ya wasanii wenye dharau hapa Bongo na ni mkorofi kweli kweli. Young Dee ni moja ya wasanii wanaofanya vizuri hapa Bongo, akisifika kwa ngoma zake ambazo anaimba tofauti na wasanii wengine. Mfano wa ngoma hizo ni kama Bongo Bahati Mbaya, Naoa na Gari Yangu. Ni ngoma ambazo zimefanya vizuri hapa kwetu Bongo. Yote hayo anayofanya Young Dee, lakini ni moja ya msanii mkorofi na anadharau. Moja ya matukio yanayoonyesha kuwa Young Dee ni mkorofi na anadharau, alishawahi kuhojiwa na Clouds. Kabla hajafanyiwa mahojiano, alipiga kamera kwa ngumi huku akiondoka kwa hasira. Pia tukio lingine alilowahi kulifanya msanii huyu, alishawahi kumpiga msanii wa kike ambaye alikuwa ni mpenzi wake Ambalulu. Baada ya kuachana tu, Ambalulu akapokea kiminyo cha kweli kweli kutoka kwa Young Dee. Ambalulu aliweza kuzungumza mambo mengi, lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba Young Dee ni mkorofi. Msanii namba 3 ni Baraka Da Prince. Jambo la kusikitisha kwa sasa, Baraka ni moja ya wasanii ambao wanashuka kimuziki kila itwayo leo. Amekuwa na wakati mgumu sana kwenye muziki wake kwa sasa kutokana na kuwa na dharau, hali inayomfanya asipewe hata promo na baadhi ya vituo vya habari hapa nchini. Ukimtazama Baraka Da Prince wa ngoma kama Acha Niende, Siachani Nawe, Nisamee aliyoimba na msanii mkubwa barani Afrika na Afrika Mashariki Alikiba, na Baraka wa sasa ni tofauti kabisa. Ngoma anazotoa kwa sasa haziiti kutokana na jambo linalomfanya asitoe ngoma mara kwa mara, na sababu ya upepo wa kutopendwa na mashabiki umemfikia kwa sasa Baraka Da Prince. Baraka ni moja ya wasanii wenye viburi kweli kweli. Moja ya tukio alilolifanya, aliwaletea dharau viongozi wa Rockstar ambao ndio walikuwa wanamsimamia kazi zake, na alimletea dharau Alikiba ambaye ndiye alifanya mchongo wa kumfanya Baraka kujiunga na Rockstar. Mwisho wa siku akaleta dharau, akajiondoa Rockstar. Na tukumbuke kwamba Rockstar, lebo hii ambayo ipo huko nchini Afrika Kusini, inawasimamia wasanii mbalimbali wanaofanya vizuri duniani. Tangu Baraka alivyojiondoa Rockstar na nyota yake ikafifia kabisa, hivyo amekuwa kama vile anaanza upya kutokana na dharau zake. Dudu Baya ni msanii wa nne. I say ukiona jina la Dudu Baya unajua kabisa kwamba huyu jamaa ana dharau kweli kweli. I say sio kwamba nacheka kama mazuri, nacheka kwa vitendo ambavyo anafanya msanii huyu wa muziki hapa Bongo, na ni mkongwe kwenye tasnia hii ya muziki. Dudu Baya ni moja ya wasanii wa korofi hapa Bongo kutokana na matukio ambayo anayafanya. Moja ya matukio ambayo yanaonyesha kwamba Dudu Baya ni mkorofi ni pale alipoanza kutaja orodha ya mashoga ambao anawafahamu.
Na aliwataja watu maarufu ambao wamejijengea heshima kubwa kwa hapa Tanzania. Pia Dudu Baya alishawahi pelekwa kituo cha polisi kutokana na kumtukana marehemu Ruge Mutahaba. Alikaa rumande kwa muda wa wiki 2 na akaambiwa hatakiwi kuposti chochote katika mitandao ya kijamii kutokana na kuposti ujinga sana kwa kipindi hicho. Dudu Baya pia tukumbuke kwamba ameshawahi kugombana na msanii kama Mr Nice miaka 2005 ambapo alimtia makonde kweli kweli. Da, Dudu Baya kaanza ukorofi wa muda. Yaani tangu anakuwa mpaka sasa hivi anazeeka bado ukorofi wake unaendelea. Ndio hali ya Dudu Baya. Na ukiangalia tu kwenye posti ambazo anaposti Dudu Baya kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi, utajua tu kwamba Dudu Baya yuko vipi. Dudu Baya huyu huyu. Tukumbuke kwamba mpaka leo hii bado anakitaja sana kituo cha redio cha Clouds kwamba kilimtenga, kilimfanyia nini. Mpaka leo bado Dudu Baya anaongea tu. Unaweza ukaongea maneno lolote kwa Dudu Baya na ukamshauri kwamba kwa sasa hivi inabidi afanye nini ili atulie asiseme sana Clouds, au sio? Msanii wa tano ni Harmonize. Unaweza kushangaa sana na ukaona kama vile ni jambo geni kwako, lakini huyu huyu msanii wa muziki ambaye anafanya vizuri na ngoma kama ya Uno na Kushoto Kulia. Harmonize mimi napenda kumuita Rajabu Makonde wa Tandahimba au Jeshi. Ni moja ya msanii mwenye dharau sana. Ukitaka kufahamu dharau alizonazo, muulize Diamond Platnumz ndio utaelewa. Kwa sasa Harmonize alijitoa WCB, lakini kila ngoma anayotoa lazima iposti kwenye mitandao yake ya kijamii. Ninazungumzia Facebook, Instagram, kwa kuandika maneno ambayo yana kejeli ndani yake, ambayo moja kwa moja unakuwa ni ujumbe wa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Kwa sasa Harmonize anajiona yeye ni bora kuliko hata aliyemleta kwenye kiwanda cha muziki Diamond Platnumz. Anakuwa hivyo kutokana na shinikizo la upande wa pili, kuna watu wanasema hivyo, lakini pia kiuhalisia Harmonize anadharau hatari. Ukikaa kwa muda fulani kwa mambo ambayo anayafanya Harmonize utajua tu kwamba Harmonize sio Harmonize anadharau kweli kweli. Lakini pia tunajua kwamba Harmonize ana nyota sasa hivi, nyota yake inang'aa kweli kweli kutokana na ngoma ambazo anatoa. Uno inafanya vizuri, Kushoto Kulia inafanya vizuri, na ngoma aliyotoa hivi karibuni na Darasa Yumba ni moja ya ngoma ambayo iko kwenye trending na inafanya poa sana kwa hapa Tanzania. Ni ngoma ambayo imesimama kweli kweli. Na tukumbuke kwamba kwa sasa hivi pia Harmonize ana kafungua yani channel yake yeye mwenyewe. Ile Harmonize kaiacha sasa hivi. Kumbuka kwamba ile channel ya Harmonize ilikuwa inasimamiwa na Wasafi. Kwa hiyo kajiondoa na sasa hivi kafungua channel yake nyingine ya Konde Gang, lakini kwenye channel hiyo anaposti kila siku nyimbo ili watu wazidi kuipata na kuifahamu zaidi. Anakusanya mashabiki wake yeye kama yeye. Yuko hivyo Harmonize, lakini pia kiuhalisia anadharau.
Yaani mimi kwanza ni mtu ambaye muelewa. Tukishaachana ndugu yangu, kia mtu ni mtu wa njia. Sinaga masuala ya ung'ang'anizi. Sinaga kwa sababu mimi najua kabisa. Yaani mimi ni mtu ambaye pia ukinizingua na kuzingua.
Yeah.
Liti liti. Yaani kwa hivyo.
Kwenye orodha hii ya wasanii sita ambayo nimeiandaa leo. Kwenye orodha hii ya wasanii sita ambayo nimeiandaa leo. Kwenye orodha Platnumz. Kama usingemwona Diamond Platnumz kwenye orodha hii, basi ni kitu ambacho kingekushangaza. Simba Chibu Dangote ni moja ya wasanii bora barani Afrika na ni msanii namba 1 kwa ubora Afrika Mashariki. Diamond Platnumz anatajwa kuwa ni moja ya wasanii wenye dharau kutokana na kuwa na ugomvi na wasanii mbalimbali hapa nchini. Ukitaka kujua kwamba Diamond Platnumz ni msanii mwenye dharau, na kupa orodha tu ya wasanii ambao yuko nao kwenye ugomvi mpaka sasa hivi. Diamond Platnumz aelewani kabisa na Rich Mavoko. Diamond Platnumz aelewani kabisa na Harmonize. Diamond Platnumz aelewani kabisa na Omdimpoz. Diamond Platnumz aelewani kabisa na Nay wa Mitego. Diamond Platnumz aelewani kabisa na Alikiba. Ugomvi huo wote ni baada ya kuwa na urafiki na Diamond, mwisho wa siku wanaleteana dharau, wanagombana. Hivyo ndivyo alivyo Diamond Platnumz, na inasemekana kwamba ni anadharau kweli kweli. Baadhi ya wasanii wengi sana wamekuwa hawampendi Diamond Platnumz kutokana na matukio ambayo anayafanya. Na Diamond Platnumz kama unavyojua Amebadili sana wasichana, na hiyo ni chanzo kikubwa sana ambacho kinafanya wasanii wengine wasimkubali hivi na mashabiki wengine wasimkubali hivi, lakini maisha yanakwenda, inabaki neno ni moja kwamba Diamond Platnumz ni msanii bora kwa hapa Tanzania kwa sasa, na ni msanii ambaye ukitaja Afrika ni bora Diamond Platnumz kwa sasa hivi. Naitwaga Chicharito JR presenter, na hii ni Swahili Media. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii uwe mwanafamilia wa Swahili Media. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Diamond Platnumz